Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wana taifa la Mungu, tuendelee kutafakari neno la Mungu. Tafakari hii inalenga masomo ya Dominika ya 31 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza natoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 11 aya ya 22 mpaka sura ya 12 aya ya 2. Somo la pili natoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza aya ya 11 mpaka sura ya pili aya ya 2. Somo la Injili ni Injili ya Luka sura ya 19 aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Tusikilize Injili. Yesu alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mwana taifa la Mungu, tumeanza sasa Injili ya Luka sura ya 19 na tumechukua kifungu cha sura aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Kumbe Yesu tayari amefika Yeriko katika safari yake ya kuelekea Yerusalemu, na tunaambiwa kwamba Yeriko ni takriban kilomita 25 kutoka Yerusalemu. Na hivyo maana yake angelikamilisha kipande hicho cha kilomita 25, basi safari yake inakamilika pale Yerusalemu. Katika Injili ya leo, Yesu anakutana na Zakayo kama tulivyosikia. Na Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, na kama tulivyogusia, tulivyotafakari kwenye Injili ya Jumapili iliyopita, watoza ushuru walikuwa ni watu wa kudharauliwa na watu wa kuchukiwa, kwa sababu walikusanya pesa ya kodi kupelekea dola ya Kirumi ambayo ilikuwa inawatawala. Lakini si kwamba pesa yote waliokusanya ilipelekwa kwenye serikali ya kikoloni ya Kirumi, hata pesa kiasi fulani ilibaki mfukoni mwao. Kumbe Zakayo alikuwa na hali hiyo, na kimsingi tunaweza tukasema alikuwa mpweke kwa sababu ya kutopendwa na watu, kutengwa na watu. Sasa inavyoonekana, Zakayo alishasikia habari za Yesu, na aliposikia kwamba Yesu anakuja na atapita njia fulani aliyokuwapo, akaamua kukimbia mbele, akapanda mti wa mkuyu, kwa sababu tumeambiwa alikuwa mfupi wa kimo. Kumbe angelijichanganya na wale raia wengine waliokuwa wanamfuata Yesu na walikuwa warefu, asingeweza kumwona Yesu. Na Yesu anakuja anapita pale, Yesu anaangalia juu, anamwangalia Zakayo, anamwambia Zakayo, shuka, leo nataka nishinde nyumbani mwako. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kudhani kwamba Zakayo ndiye alikuwa anamtafuta Yesu, lakini kimsingi Yesu ndiye alimtafuta Zakayo. Zakayo unaona alienda sawa, alitaka kumwona Yesu, lakini sijui ni kwa kiasi gani alitaka kumwona Yesu kwamba labda baadaye abadilike. Lakini unaona Zakayo anabadilika kabisa anaposhuka.
Chini, na Yesu anaenda anasema nataka kuja kwako, anaenda na shinda kwa Zakayo. Na Zakayo sasa baada ya kuona kitu hicho, Yesu ambaye alikuwa ni mtu wa heshima, hata kama alikuwa hajamjua sana, lakini alipata habari zake, ndio naona anageuka kabisa. Anasema kwamba Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na nikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Na Yesu baada ya kusikia hayo maneno anasema wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu naye huyu ni mwana wa Ibrahimu. Mambo gani tunaweza tukajifunza? Machache kwa siku ya leo. Kitu cha kwanza najaribu kuangalia hivi sisi ni vitu gani ambavyo vinaweza vikatukinga na kutufanya wakati mwingine tusimuone Yesu kwa haraka. Ufupi wa Zakayo ulimfanya apande mti kwa sababu watu waliokuwa na Yesu walikuwa na mzidi kimo. Unajua tuna mambo mengi wakati mwingine yanayotuzuia kumuona Yesu. Shughuli zetu zinatuzidi nguvu, kimo, hatumuoni Yesu haraka. Kazi zetu, pengine umaarufu wetu, vyeo vyetu, tunaona ni kupoteza muda kwenda kanisani. Elimu yetu, utajiri wetu, tunafika mara pengine hatumuhitaji Mwenyezi Mungu. Yote hayo ndiyo kama ufupi wa kimo wa Zakayo. Sasa tukitaka tumwone Yesu, lazima tukimbie mbio, tutangulie mbele, tupande juu ya mkuyu. Na Yesu akituona atatuambia shuka, leo nataka kushinda nyumbani mwako. Kimsingi Yesu ndiye anayetualika, anayetuita, lakini hatua lazima tuianze sisi wenyewe. Mpendwa mwanataifa la Mungu, Yesu amekuja kuwatafuta wenye dhambi. Tusingelifikiri kwamba mtoza ushuru angealikwa na Yesu. Na Luka hapa anataka kutuonesha kwamba amekuja Yesu kwa ajili ya watu hasa wenye dhambi, sio wale wanaojiona wana mastahili mbele ya Mungu kama Mfarisayo ambayo tulitafakari kwenye tafakari yetu ya Dominika iliyopita ya 30 juu ya watu wawili waliokuwa na sali, mtoza ushuru pamoja na Mfarisayo. Kama pengine wewe umeguswa, unadhani ipo haja na wewe ya kumwambia Yesu kwamba kama nimemdhulumu mtu nimrudishie mali ile mara nne, au kwa maneno mengine, je, uko tayari kuijongea huruma ya Yesu na kusema kwamba nabadilika maisha yangu ya zamani na achana nayo na anza maisha mapya kama Zakayo? Hii yote inahitaji nguvu na uthubutu, lakini na neema ya Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Agustino aliwahi kusema kwamba katika kuja humo ulimwenguni pengine hatukutumia nguvu yoyote, ila tulijikuta tumezaliwa. Mungu ametuumba kupitia wazazi wetu. Lakini anasema kwamba kuhusiana na swala zima la ukombozi lazima mtu aweke juhudi ya aina yake. Zakayo alitubu akaanza maisha mapya. Tuanze maisha mapya. Jiulize, huyu Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Alikuwa anafanya kazi ambayo kimsingi kazi ile ya kutoza ushuru ilikuwa ni nzuri kimsingi, ila namna alivyofanya, ile modus, namna alivyofanya kazi hiyo ilikuwa kudhulumu watu, ndio maana alichukiwa. Je, wewe kuna kazi unafanya au matendo unafanya ambayo yanawachukiza watu? Kitu cha kwanza. Lakini hata kama yawachukizi watu, pengine hayajulikani kwa watu, je, kuna vitu ambavyo unaona ni vizingiti kwako kutoweza kumwendea Bwana na kukaribishwa naye? Jioni ya leo nimekutana na kijana mmoja masaa machache kama moja hivi mawili kabla ya kuja kurekodi, akawa ananiambia kwamba hajafunga ndoa na ana mapacha wana miezi miwili, anataka wabatizwe.
Akawa anasema hivi, mi hawa watoto wana makosa gani? Wabatizwe tu, mimi ndiye mwenye kosa. Sasa kimsingi wale watoto ni wazi hawana kosa, lakini nikamwambia kwamba tunapowabatiza watoto tunawabatizwa kwa imani ya wazazi, ili wazazi wawalee katika misingi mizuri ya kiimani ya Kikristo na ya Kikatoliki. Sasa nikamwambia kama wewe ni wazi umejifungia masakramenti, hujafunga ndoa yako, kweli utaweza kuwafundisha vizuri watoto wao katika maisha ya Kristo? Simlaumu, lakini nataka kumuonesha ukweli. Nikamwambia usije ukadhani kwamba unasubiri ufanye harusi kubwa uwe na pesa nyingi ndipo ufunge ndoa. Nikamwambia una garanti kwamba utakuja kupata pesa hiyo na ni lini itapatikana? Na je, Mungu akiamua kuita sasa hivi? Vitu vingi vinatufanya tuwe kama Zakayo. Vitu vingi vinatufanya tuwe kama watoza ushuru. Lakini tukiwa na unyenyekevu kama Zakayo, tukapanda juu ya mkuyu, tukamwona Yesu, kweli Yesu anaweza akaigusa mioyo yetu, na kweli sio anaweza, anaigusa mioyo yetu na tunabadilika. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema kwa kuongezea, hebu tujitahidi kusaidiana. Kuna watu wengi wanataka kumwona Yesu, pengine wamekata tamaa au pengine wanakosa mwanga wa aina fulani. Hebu tuwasaidie wamuone Yesu, tuwapandishe juu ya miti, waangalie chini wamuone Yesu. Na Yesu akipandisha macho yao yakakutana na ya yule mtu, kama Yesu macho yake alivyokutana na Zakayo, Zakayo akashuka baada ya kumwambia Yesu kwamba shuka, na wale watu watakutana na Yesu. Hakuna mtu ambaye Yesu anamkataa. Na hata kama ungelifikiri dhambi zako ni nyingi namna gani kuliko za mtoza ushuru, huruma ya Mungu ni kubwa mno kuliko dhambi zetu. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Jumapili inayokuja ni Jumapili ya 32 ya mwaka. Tunaenda taratibu, tunafanya tafakari hizi. Hebu neno la Mungu lizidi kutusaidia. Tunaendelea na mwezi wa Bikira Maria. Tumuombe Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, tuwe wanyenyekevu, tutubu dhambi zetu na tumrudie Bwana. Tuombeane daima. Neema na baraka za Mwenyezi Mungu nakutakia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.